Hiyo chagua hivi leo kuitafakari sheria ya Bwana ama chagua kuketi barazani pa wenye mizaa. Chagua hivi leo kutafakari neno la Mungu juu yako ama kuketi barazani pa wenye mizaa. At the end utajua aliyetafakari neno na aliyeketi barazani pa wenye mizaa. Wewe uwe yule ambaye anayetafakari sheria ya Bwana. Neema ya Bwana iwe juu yako, utafakari sheria ya Bwana, usitafakari taarifa nyingine. Wanasiasa wana taarifa zao, wachumi wana taarifa zao, ila kuna taarifa ya mfalme, kuna taarifa ya mzee wa siku. Anasema mawazo nayokuwazia ni mawazo mema. Kama Bwana ananiwazia mawazo mema, wewe niwazie mabaya, wewe nipangie mabaya. Najua neno moja tu, shauri la Bwana litasimama na kusudi lake litatimia vizazi vyote kwa jina la Yesu. Nasema hivi, kusudi la Mungu litasimama juu yako, lazima ushike hilo. Wanaokuambia mimi wakufa, hapana, sitakufa bali nitaishi. Mungu anavyokuambia epuka kuketi pale, anataka usiwe na taarifa zao, ili uwe na taarifa zilizo sahihi, taarifa juu ya Mungu wako, taarifa juu ya uendako, taarifa juu ya ulicho nacho. Hebu sema.